Unaonaje comeback ya Diamond sasa hivi kwenye muziki wake ambao speed ambayo anaenda nayo kwa sasa, ambayo yeye kwa mujibu wake anasema kwamba alikuwa amekaa kimya, sasa hivi amerudi kwa ajili ya kuiwakilisha taifa zaidi?
Mnajua waandishi pia msaidie tu wa kweli kwenye mziki. Mtu anaposema comeback, mfano kama Alikiba alisema na comeback, nasafisha kiti changu nakuja, alikuja na Cheketua ambao mziki wa asili Bongo Flava aliuimba. Sasa wewe anasema comeback na kuja kuchukua nafasi yangu, unakuja na mapiano. Mapiano unasema ni comeback. Si useme tu umekopi nyimbo ya mtu. Unauimba wimbo ambao unaimba maadhi ya nyimbo ambazo msanii kama Harmonize ameimba miaka miwili iliyopita. Kaimba mapiano miaka miwili iliyopita na ali take over. Wewe unakuja comeback. Mimi nilitegemea anaposema comeback nakuja na mziki, basi atakuja na mziki wa maana wa kizazi kipya. Yaani atakuja na mageuzi. Lakini amekuja na mageuzi ya mapiano. Mapiano sio mziki wetu. Ni copy and paste. Huwezi kumwambia huyu atakaa kwenye trending miaka mitatu kwa kuimba mapiano. Kwa hiyo amedhihirisha kwa ye mshindani wake ni Chino One.
Chino wana.
Manake Chino wana one, anaitwa Chino?
Chino wana man.
Chino Wanaman. Manake Chino Wanaman ndio sasa hivi ame take over kwenye muziki wa mapiano. Kama wewe unasema comeback yako unakuja na mapiano, manake wewe umekuja kumtoa kwenye reli Chino One. Chino Man wa Chino One Man. Anaitwa nini? Mambo yenu vijana, mimi najua majina yenu ya vijana vijana.
Chino wana man.
Lakini sasa ukiangalia mapiano ni muziki ambao hauja take over Tanzania tu, ume take over Afrika kwa ujumla na dunia kwa sasa.
Lakini yeye ndio lakini yeye ndio nyimbo
Kuna ubaya gani mtu kuimba muziki ambao unafanya vizuri kwenye biashara?
of course. Angekuja na muziki kwa yupo Chino tunaye. We don't need other hit.
Sawa, lakini yeye ni international artist.
Tunaye Chino. Ndio maana international artist huwezi kuwa valued kwa mziki wa mapiano ambao asili yake ni South Africa. Yaani mimi nilitegemea anakuja na collab za international. Alifanya collab na Alicia Keys, collab mbovu kuliko yote sijai kuziona ni zile. Anashindwa hata kupromote. Anashindwa kupost. Collab mbovu. Kwa mimi nilitegemea atakuja na hit song kali, collab za kimataifa ambazo zitampeleka mbele. Lakini anatuletea nyimbo za mapiano ambao Chino ameshaufanya kwa ukubwa wake na umesha take over. Sikatai mziki ni mziki ni mziki, lakini unakujaje? Huu mziki kila mtu anayetoka kwenye mziki anaimba. Yaani ukitaka kujulikana kuwa mwanamuziki unaimba amapiano. Kwa sababu ni beat tu. Alafu unaimba tu chichi chichi ai chichi unaenda mjini.
Lakini Mwijaku, uone kama unaonekana ni kinyonga. Tulikuona umecheza ile nyimbo ya Shu ya Diamond
Siku na niweke wazi, sikucheza ile wimbo.
ila
Mimi nilikuwa nazungumza, watu wameenda kuwekea mziki. Mimi nilikuwa nazungumza, natoa mfano. Na hii niweke wazi. Ndio maana hujaona kwenye ukurasa wangu nikucheza. Sikucheza ule wimbo. Nilikuwa natoa mfano. Hizi swaga za nje mnazohitaji hapa. Si tuna mdundiko, tuna vanga, tuna singeli. We need that. Ziweke kwenye mziki wetu wa kimataifa. Asema mimi upeleke kimataifa, useme mimi nime take over mziki. Wewe unasema nakuja, unakuja kwa hizi. Yaani unakuja kwa mapiano, unasema umekuja. Mziki ambao wasanii wenzio wakubwa wameimba miaka miwili iliyopita. Mwangalia Harmonize. Sasa anazungumzia mapiano ameimba miaka miwili iliyopita. Sasa yupo kwenye kizazi kingine cha mziki. Wewe unapambana sasa hivi na mapiano na unataka kurudi. No, unajua mziki kukushinda ni bora ubaki na heshima yako, uwe legendary. Tukuite the legend. Basi inatosha. Unajua mziki una muda. Kuna muda ukipita umepita. Huu ni sasa hivi ye Diamond Mwambino mziki ushampita. Sasa hivi abaki kwenye uwekezaji. Mbona anafanya vizuri kwenye uwekezaji? Anafanya vizuri katika kuwekeza, anatoa fursa kwa vijana, anawapa ajira vijana, which is very good. Taifa linamtegemea na heshima angeiweka kubwa sana kwenye mziki. Sasa hivi achie kizazi kipya, kina Chino, kina Marioo, kina Harmonize, ni kizazi chao, kwa sababu kila kitu kina muda na muda ukipita sio dhambi. Mtu kama Mwana FA kaegemea siasa, anajua mziki, siwezi kushindana koo na mtu kama Chino, siwezi kushindana koo na mtu kama Harmonize, siwezi kushindana naye koo. Kwa lazima niangalie upande wa pili. Akaingia kwenye siasa. Yeye he supposed to do the same, ahamie kwenye uwekezaji. Mziki hawezi, anajipambana kujiweka kuwa level moja na hawa, anashindwa mara kaeka nywele kasuka, kaeka nywele kasuka, ni vile kote ni kutapatapa. Mziki hauhitaji ubize. Mwangalie kama mtu Chino ana nywele zake za kawaida, mwangalie mtu kama Marioo ana nywele zake za kawaida, mwangalie mtu kama Harmonize ana nywele zake za kawaida. Kwa nini hawawi bize kupambana na vitu vingine ili kumshawishi mtu? Tazama yeye anavyotumia nguvu, anavaa pensi, anavaa vipensi, anasimama barabarani, anatembea, anaweka nywele, anasuka, imradi kuwaaminisha watu kuwa yupo. We don't need that.
Lakini sio ni look star.
You don't need to look star. Yani mziki wako utakufanya tu kuangalia star. Vaa vizuri, pendeza. P Diddy anasuka. Wizkid anasuka, anapambana. Davido ananyoa vizuri, anaweka zake yombo, kamaliza. Yeye anapambana, anaweka manywele ya watu, nini, kuvaa vipenzi.
Okay.
We don't need that.
Mwijaku.
Mziki kazi, jitambulishe. Alifanya collab na Wizkid. Kwa nini haitoi? Wizkid ameona ameshuka, amemkatalia usitoe. Wizkid kaona wewe kimziki umeshuka, siwezi kutoa nyimbo na mtu kimziki imeshuka. Walishuti hadi video Zanzibar. Muulize kwa nini hawaitoi? Wizkid amekataa. Mimi naongea na management.
Sio swala la muda tu.
Sio swala la muda, ameshuka. Sio swala la muda, ameshuka kimziki, anaona kabisa atapotea, watapoteza value yao.
Mwijaku kaa chini bwana. Ah, una hasira.
Nini panikisha?
Relax Mwijaku, relax.
Okay, sawa Mwijaku, umezungumzia kuhusiana na hilo la Diamond. Lakini pia kumekuwa kuna lifestyle fulani ambayo Harmonize yuko nayo kwa sasa. Baada ya kuachana, baada ya kuweka pembeni mapenzi kwa sasa. Unaonaje yeye kwa upande wake, lifestyle yake sasa hivi na kwenye career yake unaionaje jinsi ambavyo anaiendesha since ameachana aliyekuwa mpenzi wake?
Kwanza ngoja kwambie, watu kujifunza kutokana na makosa. That is very nice. That is very good kwa mtu unatakiwa ujifunze kutokana na makosa na ukubali makosa ulipokosea. Harmonize amejifunza kutokana na makosa aliyopitia. Changamoto alizopitia amejifunza. Na umeona sasa hivi hata mwenyewe katakata. Harmonize alikuwa amepauka, lakini toka ameachana na mahusiano yake aliyopita ametakata. Na hela ipo. Nimeona sasa hivi anaanza kujenga, hadi kujenga ameanza kujenga site kwake sasa hivi anapiga bati. Anapiga msauzi ile, bati za msauzi, lakini hide it. Wanasema ku hide bati. Lakini mwanzo alikuwa anashindwa kuendelea. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa wapo na watu ambao wana matumizi mengi. Kwa hiyo hata mziki wake anavyofanya, anaofanya kwa amani, ananawiri, mwili wake unarudi, rangi inarudi. Umeona pesa yake inaonekana. Ndio mwanamuziki atokea vile. Ukiona kosa umefanya, basi ukilitambuka kosa, kulitambuka ni kuliruka. Ukiliruka kosa unaliacha nyuma, unafanya mziki. Sasa hivi mwangalie, hana stress, hafanyi mziki kwa stress, anafanya mziki wake, mziki wake, biashara yake. Umeona sasa hivi anatumia kiki Harmonize? Nauliza nyewe waandishi, umeona anatumia kiki? Hatumii kiki, kazi yake inajiuza. Sasa msanii ndio anatakiwa vile, na huyu anavyoenda atafika mbali, ila tu ni muhusie sasa, amtafute mtu mzuri sasa, aoe sasa, ili Mungu afungue baraka zaidi. Akioa Mungu atafungua baraka zaidi. Kwa sababu napo mwanaume rijali kukaa bila mke muda mwingi, watu wanauliza vipi, anafanya masturbation au tayari labda amepitia changamoto, ameumwa. Umeona? Kwa hiyo lazima aoe, aeke adhihirishe kama bado mzima. Ushaipata eh? Kwa sababu maswali yasije kuwa mengi, kwa sababu ile ni rijali. Na mwanaume kukaa hivi hivi muda mwingi watu watatia maswali mengi, lazima uwe na mke. Tuone unafanya upo sasa. Kwa hapa anatakiwa aoe sasa. Kazi zake za muziki zinaenda vizuri, aoe. Akishaoa amemaliza kimziki ule. Amemaliza. Yaani watu atabaki kwa mbali. Sio na Davido sasa hivi anazidi kufanikiwa kwa sababu ameamua kufocus kwa mwanamke wake mmoja, japo mbali na changamoto alizopitia, mwanamke wake amesimama na yeye. Maana pale atafanikiwa. Na ukiwa na mwanamke utafanikiwa tu. Mwanamke loyo utafanikiwa tu. Milango itafunguka. Ndivyo biashara za muziki zilivyo. Na ukichezea wanawake Mungu atakupiga kofi, hutakuwa na mwisho mzuri. Mwambie na huyo hapo angalia. Kila anachogusa anapapata. Leo kagusa, ukagusa, kesho kagusa. Yaani hasimami, hafocus na kitu kimoja. Mziki hautaki hivyo.
Okay.
Mziki hautaki hivyo.
Sawa. Napambania kauli yako. Nakumbuka niwahi kufanya interview na wewe ukadai kwamba moja kati ya wasanii ambao pia muziki umempa mkono ni pamoja na Lava Lava. Lava Lava amerudi na Tajiri na ngoma yake juzi ametoa inaitwa Kikao.
Karudi na nyimbo gani?
Labda pengine umezisikiliza Tajiri na ile Kikao.
Bado anapambana, anapambania hali yake. Kurudi kwa mapiano, nakukumbusha tena, kurudi kwa mziki ambao sio wa kwetu, ambao hata mimi leo nikisema niimbe mapiano na hit, kwa sababu mapiano ni biti. Wewe unapiga tukelele kule chaka chaka chaka, yu simama ah ka. Huo sio mziki, imba.
Wewe mwenyewe unaweza kuimba mapiano?
Mimi naimba mapiano na naingia studio na producer. Mimi juzi nilikuwa naambia huyu Maka Voice, anaita sijui Maka Voice, Maka Voice, Maka Voice. Nimeomba collab naye. Juzi nimekutana naye usiku. Nimwambia nataka nitengeneze hit song ya mapiano. Kaambia brother, tengeneza beat. Lakini sasa hivi namtafuta producer wa maana, niingie na Maka Voice, nifanye anaita Maka nini? Maka Voice, sijui Maka Voice, sio Maka Voice bwana huyu.
Mavokali.
Mavokali huyu kijana Mavokali. Nimemwomba collab. Kaniambia basi milioni 2, nimempa milioni, bado milioni 1,500,000. Mshabata? Nimempa, nataka nifanye naye collab vizuri niende mjini.
Kwa hiyo Tajiri.
Ushaokota.
Mimi nimemlipa hela Mavokali, nimempa hela niende mjini. Nimemlipa hela nifanye naye collab.
So wewe ndio umeokota
Ana hela kunipa mimi yule? Ana hela gani ya kunipa yule msanii? Ndio kwanza achipukia. Ana hela kunipa mimi? Mimi nimempa shilingi milioni, alitaka collab milioni 4. Nimempa milioni 1, nikampa tena 500,000. Kwa hiyo nampa taratibu taratibu nikamishe nifanye naye collab.
Kwa hiyo Tajiri unaweza kuniambia sio ngoma kali.
She, Tajiri ni biti imebeba.
Sio mashairi.
Usikilize wimbo unavyoanza. Tajiri imebeba biti. She, Mapiano hata wewe nikutengenezea beat una hit sasa hivi. Trust me. Beat si linakubeba, kiitikio unaweka sauti zaidi ya 5 pale. Aya, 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 weka chini, weka chini. Acha na kacha, weka chini, weka chini. Acha, acha na kacha, weka chini, weka chini. Unatoka hata wewe. Mapiano sio mziki wa kukuumiza kichwa, ni vionjo tu. Unaweza ukasimama ukatoka. Hatuwezi kumjaji useme eti Lavalava amerudi kwa kufanya hivi, kwa kufanya mziki wa mapiano. My brother from another mother.
Sema nyinyi sasa hivi na Baba Levo ndo kama vile hamuelewani kabisa.
Asio mimi siwezi kuwa na mtu ambaye hakusoma. Mimi nimesoma, mimi naongea na mtu tunaongea then tunafanya paperwork, tukitoka paperwork tunaenda on ground. Sasa mimi siwezi kufanya mtu kazi kila kitu anakimbilia on ground. Lazima paperwork ujue tunakwenda kutarget kitu gani, target yetu ni watu gani, tunataka tu hit kitu gani. Mimi nafanya kazi naangalia range, hili tangazo ninalopeleka na range watu wa umri gani. Mimi sifanyi tangazo hili la umri wa miaka 15 kushuka chini, 20 kwenda juu, 30 kwenda juu, 15 kwenda 50. Kwa naangalia. Kwa hiyo siwezi kufanya na kazi na mtu tunakurupuka tu, hatuweki. Ndio maana Instagram wameweka insight. Unaangalia hichi kitu kimekuwa viewed na watu gani, idadi ya watu gani, wenye umri gani. Hivyo vitu ukivijua hata kazi yako lazima ujue. Sasa mimi siwezi kufanya kazi na mtu namueleza insight, unaelewa nini maana insight? Hajui. Utanifanyisha vipi kazi?
Kwa hiyo hata lugha imempiga chenga kidogo.
Siwezi mimi kukaa kufanya kazi na mtu ambaye kutwa anawaza kamari. Mimi I don't need kamari.
Sema Angela umemtelekeza Mwijaku, sema utamsaidia.
Sijamtelekeza, aliitwa na mke wangu ajaja. Mke wangu alimuita CPA holder, alimuita njoo na nimwambia Angela unaitwa na mke wangu. Hadi message hizi hapa. Nimwandikia Angela unaitwa huyu hapa. Kwa nini niongee uongo? Mimi sijamtu.
Wewe ndio unataka kumsaidia mke wako, anataka kumsaidia.
Sasa mimi mke wangu si ndio anaela, mimi hela nitoe wapi? Huyu hapa Angela. Nilimwambia huyu hapa. Hii hapa. Nimwambia hii hapa nimwambia hivi, naomba tuonane muhimu sana. Akasema sawa brother. Lini? Nikamwambia kesho Friday, muhimu mno.
Ilikuwa lini hiyo?
Akasema sawa. Si hapa March tarehe 9.
Ya kweli.
Nimemwambia muhimu mno.
Ni kweli, nimeona hata mimi.
Na nyuma huku nilimwambia ushemeji yako anataka kukuona.
Shemeji yako wifi yake.
Wifi yake huyu hapa. Nikampigia simu hapa na kupigia sana hujapokea. Naye akasema kanipigia, nikamwambia oh, mpigie, nimemtumia hadi wifi. Wifi yako nimemtumia namba, mpigie ni muhimu. Mke wangu alitaka kuwekeza pale lakini hajajitokeza. Kwa hiyo niwaambie tu ndugu zanguni, tuheshimu kazi za mtu, tuheshimu karia ya mtu.
Okay.
Mwambini atafute shughuli ya kufanya na watoto wake, waache kina Chino Manwa, Chino Man, Chino Wanaman, Chino Wanaman, Chino Wanaman asimame, kina Makaveli wafanye mziki wao.
China wana man.
Lakini mbali na hapo kina Harmonize wafanye kazi zao, wawaache. Vijana wa beach kabisa waache wafanye kazi. Kikubwa tuheshimu misingi, muda ukipita umepita.
Sawa, la mwisho hapa, una ushauri gani kwa kijana wako? By the way, tunafahamu wewe uko kwenye una familia, ushauri kwa kijana wako ambaye pia anakwenda kufunga ndoa hivi karibuni, ndugu yetu Barnaba.
Barnaba, I'm so proud. Barnaba alinipigia simu akaniambia anaomba kuja kuonana na mimi nyumbani nipokee. Nimwambie tu ndoa inataka ustahimilivu. Lakini pia nimwambie Raya, jana tu yupo kwenye usiku wake wa kuaga ameanza kuongea. Mwanamke staha. Yaani ukishaingia kwenye ndoa unaingia kwenye ndoa usiongee. Jana kaongea maneno na washauri wanawake wengine ambao hawapo kwenye ndoa, anyamaze mdomo, afunge mdomo Raya. Ndoa sio kwa hapa, ndoa ni baraka Mungu amekubariki. Lakini Barnaba nikwambie, unaingia kwenye ndoa, achana na watoto wa chuo. Achana na watoto wa chuo. Usijifanye sijui nitakutoa, nitakufanya video vixen, achana nao. Stay focus na maisha yako. Najua ni mgonjwa wa watoto wa chuo. Sasa ukishaingia kwenye ndoa, achana nao. Usiwadanganye sijui nitakutoa, utakuwa video vixen, utakaa, utatrendi. Sasa hivi focus na ndoa yako, fanya mziki wako, tulia kwenye ndoa. Na inshallah biidhnillah weekend inakuja nitakuja kwenye ndoa yako, nitakuletea zawadi ya masafu. Umekuwa Muislamu, soma dini uijue. Arrijalu qawwamuna ala nisai, mwanaume ni kiongozi wa mwanamke ndani ya nyumba. Simamia hiyo hadithi ya Mtume Muhammad na Qur'ani inasema mwanaume ni kiongozi. Kwa hiyo zingatia hivyo visomo. Mimi najitolea kumfundisha madrasa. Kila weekend nimfundishe madrasa ajue elimu ya dini ya Kiislamu. Hayo ndio nitakayofanya kwake.
Okay, hongera bana kwa new baby in town.
Hii ya mke wangu, dua lisia mke wangu alinipa nimletee nioshe.
Ah, ina nini bana?
Umeona vitu vyake vipo. Umeona mikanda yake. Kwa hiyo aliniletea nimoshe. Yeye muda hana. Kwa hiyo nimekuja kuiosha. Mimi gari yangu ni ile Alphard. Kwa hiyo nimemletea hapa nioshe na imeoshwa vizuri.
Sawa, nashukuru sana.
Meneja wa Alikiba ananipigia.